Ukisoma kitabu cha, kuna mtu anaitwa Mordekai kwenye kitabu cha Esta. Mordekai ni Myahudi aliye uhamishoni kule, lakini amepata neema. Mungu ameendelea kuwa pamoja naye. Kila analolifanya linafanikiwa, kila linalofanya linafanikiwa, kila linalofanya linafanikiwa. Sasa huyu baada ya kuona neema, neema huwa inaleta maadui. Neema huwa inaweza ikakuchonganisha na wenye wivu. Neema inaweza kukuchonganisha na watu ambao hawafurahii mafanikio. Maana neema duniani, ukimwona mtu ana neema usicheze naye, umwogope. Ni thamani mzamai sabila, yani uje. Ukigundua kuna neema ndani yangu niogope. Ukigundua kuna neema ndani ya huyu mtu, hata kama humpendi jipendekeze. Narudia tena, hata kama upendi jipendekeze kwenye neema, kwenye familia. Kwenye familia unaweza kukuta kuna mtu ana neema. Neema ya Mungu huwa inasababisha, haijalishi ni nani. Kwenye familia ya mtu anaitwa Yakobo, alikuwa na watoto 12. Last, mtoto wake wa karibia mwisho anaitwa Yusufu. Kuna neema ya Mungu ilionekana kwake. Siku ya kwanza maandiko kabla ya kuanza kuotaota ndoto, baba yake alimshonea kanzu nzuri kuliko kaka zake. Baada ya hapo sio hivyo, akasema nimeota ndoto baba. Ndoto gani? Akamtajia. Nimeota tena ndoto ya pili, amemtajia. Sasa zile ndoto zikamtengenezea maadui. Kwenye neema maadui hutawamaliza. Kwenye neema maadui ni pacha wako. Mwandishi wa kitabu kile cha Luka anasema tutapata nini baada ya kukufuata wewe? Tumekufuata, tumeacha hivi na hivi. Akasema kwa ulimwengu huu mtapata mara ngapi? Mara mia na nini? Na udhia. Mwandishi wa kitabu cha Luka yeye anasema mnapata mara mia na udhia. Yaani maana yake kila unapoongezewa baraka wa kukuletea udhia wanaendelea kuongezeka.